Iko hivi, kuna utofauti kati ya mtu kukupenda na mtu kukutaka. Huwa wakati mwingine tunavichanganya lakini tunakosea. Mtu anayekutaka yupo kwako kwa sababu ameona kitu fulani. Na mara nyingi sababu ambayo inayomsababisha mtu akutake ni muonekano wa nje. Yaweza ikawa mwanamke anakutaka kwa sababu kifua chako ni kizuri. Yaweza ikawa mwanaume anakutaka kwa sababu una shape ambayo inamvutia. Huyu ni anakutaka. Na wakati mwingine akikosa kile ambacho anakihitaji, basi huwa anakuacha. Mara nyingi wakikosa sex anakuacha. Ni mtu ambaye anakutaka. Na mara nyingi akikosa pesa anakuacha. Ni mtu ambaye anayekutaka, hakupendi. Mtu anayekupenda anakaa na wewe au anakupenda wewe kutokana na vile vitu ambavyo viko ndani kwako na sio nje. Tabia. Mtu anakupenda kutokana na tabia yako. Haijalishi una sura ambayo haina mvuto, una shepu ambayo yani hata watu wakipishana na wewe wanaume hawastuki au wanawake hawastuki. Hajali. Anakupenda kwa sababu tabia yako na vitu vyako vya ndani, moyo wako umemvutia, inafaa kuwa na wewe. Na yupo kwako kwa sababu anakupenda, sio kwa sababu ya kitu fulani. Eti akikosa pesa akuache, akikosa sex akuache. Kwa hiyo mtu anayekupenda sio mtu ambaye yupo kwa ajili ya kitu fulani, yani akikosa kufanya sex na wewe anahangaika na wanawake wengine, sijui anakuacha. Hapana. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa uko kwenye mahusiano na mtu, unaona ni mtu ambaye anapenda sex muda wote, huyu ni mtu ambaye anakutaka. Kwa hiyo amekuja kwako kwa ajili ya hiko kitu. Na wakati mwingine mtu anayekupenda unaona ni mtu ambaye anakupotezea muda, kwa sababu yupo kwako kutokana na vile ambavyo ulivyo, yani ulivyo wewe.